Waluhya, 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 ndugu zangu Waluhya. Waluhya ni moto wa kuotea mbali. Now, Waluhya wamepigana na Wamasai pale Isinya. So Wamasai wameenda kupigana na Waluhya because ati Waluhya wanakula mabibi zao. Wamasai wamelala kwa kazi, hawakuli mabibi. Sasa kuna Waluhya wako huko wanawakulia mabibi. So vita imeanza huko mbaya sana.
Na sasa wanaendelea kuuliwa haki. Na venye Waluhya wako na umoja.
Tap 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 tap.
Ndio imemalizia.
Nimemalizia. Sasa zile nani alifanya hivi mkono akasema oi.
Unajua vita haiwezi simamisha anything. Isinya kila mahali. Guys, rada ya huku Wamasai wanapigana na Waluhya. Ona. Wameua watu, wamekufa huku haki. Eh? Wanapigana juu ya nini? Waluhya wanagongea wenye wamekufa ni kadhaa, tuwezi sema ni wangapi, but wako wengi. Wamasai na Waluhya, Wamasai wanasema Waluhya wanawagongea. Watu wa bodaboda wanawagongea mabibi. Hapo ndio issue iko.
Huku kumeharibika.
1 point. Ama ni 2 2K. Niko 900. Ndio amerudi tena.
Hawataki kuona Masai karibu.
Sasa hii vita itasuluhisha.
Anaongelesha watu wanasema haita Wamasai kwanza ongea na wao mbele. Mimi nilikuwa pale, unaona ile kirindi.
We, Mungu wangu. Don't worry about my shirt. Nguo yangu iko hivyo. Hapa ni mahali pa ventilation, niko gym kidogo. So nimetoka tu nitengeneze hii video. We, Waluhya, noma sana. Eish. Ukipata mtu ameweka bibi yake vibaya, chukua. Chwa. Waluhya wamepita nayo, Masai wamekasirika, ni vita.
Majamaa, mimi naambia ni Bulanda huko Isinya mambo ina chache. Sasa hivi tunabanja watu wawili jua wamededi, wamemanyurishwa. Wewe jua DMCA na MP wameenda hiyo wakajaribu kuongelesha watu, watu wamekataa kusikia. Imechacha ni aje? Siko hivi semekana hii mambo ni nini? Ni tribal clashes kati ya Wamasai na Waluhya. Inasemekana ati Mluhya jamaa fulani mwenyewe yeye ugonya senke alienda akaotea bibi ya Masai fulani akampiga shebeteng. Wewe jua Wamasai wamejaa ngori na hiyo story. Wewe jua wamekamkondrini kuna ndo Waluhya. Sasa ile mjamaa inachacha ni kuvurugana kitu hiko. Mimi nakwambia ni Bulanda. Bulanda.
Okay, kwa majina naitwa George Tuku. Mimi ni kiongozi wa vijana hapa Isinya. Na tuko hapa kwa malalamishi moja ama mbili. Complaint yetu ilianza kwa sekta ya bodaboda. Vijana wetu wa bodaboda wameleta malalamishi mingi, na ilianza na kesi moja ambayo mtu ametumiwa pesa mara mbili akakataa kurudisha, na hiyo kesi iko kwa ofisi ya OCS. Badala ya serikali kufuatilia hiyo kesi, wanaanza na vitisho ya kushika wenye walianza furugu. Na furugu ilianza hivi: mwenyewe kutumiwa pesa mara zaidi ya moja, alijaribu kuulizwa arudishe pesa ya mwenyewe, wakaanza kugang against huyu mwenye anaitisha pesa. Wakaanza hapo kusema some Luhya guys, tutaanza vita against Wamasai. Na hapo hapo watu walifurugana, wakafurugana kidogo, lakini sisi tukaamua we choose peace. Wetu wakaacha furugu na ikaisha. Wenye walileta hii shida yote wanajulikana, na tuliandika majina ya watu wanne wenye walianza hiyo furugu. Mwenye alisema tutaanzisha vita against Wamasai wanajulikana majina, na tumewaandikia majina yao Madam OCS, na hakuna hatua imechukulia. Kitu ingine kwa sekta ya bodaboda, huku kumekuwa na kesi mingi ya watu ambao ni strangers. Stranger ni any unknown person. We are not targeting one tribe ama nini, tunasema strangers. Ambao strangers wametoka juzi, mtu amepelekwa na ameletwa na gari kutoka Nairobi, mtu ameuliwa, wanakuja wanajua na watu wa pikipiki hapa Isinya ambayo si wa huku, Mtu anatangulia gari, wakifika huko mashinani, mtu anaenda kutupwa huko, anaachwa. Na ni mtu wa pikipiki ndiye ameenda kwanza kutangulia kusurvey kuhakikisha hakuna mtu. Na kwa hiyo tunasema bado hatutaki strangers mashinani. Ya mwisho, bado tunasema we want peace, we are peaceful na hatutaki furugu na mtu yeyote. Lakini juzi after hiyo yote kutokea, bado kuna vijana wanatoka wamelewa hapo wa hii town. Sometimes wanafanya bodaboda, they are non-Masais. Wanatoka wanapiga kijana mmoja hapo Masai mpaka wamevunja mkono, na hiyo kesi tumepelekea ofisi ya Madam OCS na bado hakuna kitu imefanyika. So tunasema hivi, because we are peaceful and we will be peaceful, ndio tupate amani ya kudumu, tunataka pia serikali itusikize. Na njia moja ya serikali kutusikiza ni huyo Madam OCS aende. Huyo Madam OCS atoke hapa Isinya. Juzi kuna group inajiita hapa Isinya ndio home. Tulionyesha Madam OCS matusi, watu fulani wanatusi wa Masai. Na hao watu hata hawafichi identity yao, not a ghost account. Mtu anatoka kwa Facebook account yake anatuma matusi ingine mbaya, na Madam OCS ako na hiyo report na tumemweleza nothing is done. Na hapo bado we choose peace. So tunasema hivi, Madam OCS aende. Pia Madam ACC anaitwa Zamzam aende. Hao wakienda, tunatumai tutasaidiwa hapa, tutapata haki na amani tutalinda, na tunatii sheria kama venye tumekuwa tukitii.
Wewe hata hizo wewe guy. Wanaua tena mwingine haki.
Ana mwingine matairo zake.
Watauana tena hao watu haki. Hata wameua tena. Ah, huyu ameenda, huyu amekufa. Haki nakwambia Isinya leo hakuna amani. Haki watu waache ukabila, isaidie haki. Eh? Amekimbia. Sasa usi ni Masai wao. Usi ni Dan na ni Masai. Si ndio ni Masai na huyu anaitwa Dan, ni Masai wao. Wanampiga nini? Oh. Basi unaona wenye kwa levi hivi ndio watauliwa juu anashindwa kukimbia. Wanauliwa juu hajui kukimbia, ndio maana anachapwa.
Ukipata mtu ameweka mali yake vibaya, chukua.
Kasongo yeye.
Kaliku bobo aje fa bi diri na bi. Èmi ti aláwọ̀ kẹ́lí náà yọ ṣiṣẹ́ rẹ̀ kíkọ́.